Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea dawa ya kudumu masaa matatu unafanya mapenzi au tendo la ndoa. Kuna dawa ambayo ukiitumia rahisi zaidi kudumu masaa matatu unafanya tendo la ndoa na mke wako akafurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha uwe na asali kama hii, asali ya asili ambayo haijachanganywa na kitu chochote, na pia uwe na kitunguu saumu kama hiki, na pia uwe na tangawizi kama hii, na pia uwe na tango kama ile hapa, tango, na usisahau ukawa na tikitiki maji ili uweze kufanya tendo la ndoa masaa matatu na mke wako akafurahia zaidi tendo la ndoa. Kumbuka kuwa unapodumu masaa matatu mwanamke anafurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawa na vitu kama hivi ili uweze kufanya tendo la ndoa na mwanamke akafurahia zaidi na zaidi. Hakikisha jinsi unavyofanya, hakikisha na wewe ufanye hivyo ili uweze kutengeneza dawa iwe bora zaidi na kudumu masaa matatu unafanya tendo la ndoa na mke wako akafurahia zaidi. Anza kusikina tangawizi kama unavyoona. Sikina tangawizi kwa makini, hakikisha usijikate. Usijikate kabisa. Kama hii ni ndogo unabadilisha na leta nyingine nzuri ili uweze kutengeneza dawa ya kuweza kudumu masaa matatu unafanya tendo la ndoa. Unaona? Kama unavyoona, kama unavyoshuhudia wewe mwenyewe mtazamaji, unasikina kabisa, inatokea tangawizi imejisugua vizuri. Halafu unamenya kitunguu swaumu japo hata bunda kama vinne au vitatu, ili mradi tu, kwa sababu kitunguu swaumu ni vizuri sana katika swala tendo la ndoa, inadumisha masaa matatu tangawizi nani kitunguu swaumu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi uanze kutoa maganda vizuri na kitunguu swaumu ili uweze kuchanganya katika dawa yako hiyo. Kama unavyoona unavyofanya. Hakikisha unafanya hivi ili uweze kutengeneza dawa yako iwe bora zaidi. Naweka huko unachanganya. Unaona? Weka pembeni. Ni dawa nzuri sana ya kuweza kudumu masaa matatu unafanya tendo la ndoa na mke wako akafurahia zaidi tendo la ndoa. Sio kwamba ukiingiza tu ubao umeshamwaga. Hapana. Hii dawa ni dawa nzuri sana ambayo ukiifanya mwanamke anafurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata hizi hatua na jinsi ninavyofanya ili uweze kutengeneza dawa yako na ukawa bora zaidi. Changamoto hii la kumwaga haraka so wachache, ni wengi sana, ni kwa sababu ya maisha tunayoyaishi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kama unatamani mke wako afurahie zaidi tendo la ndoa, ni kufanya hii dawa mara kwa mara na mke wako akafurahia zaidi tendo la ndoa na ukaonekana ni mfanisi zaidi. Kama unavyoona hii ni tangawizi, hii ni kitunguu swaumu. Hakikisha kama una uwezo unavitwanga kwa pamoja vitunguu swaumu ili yani Viwe vilaini zaidi na kuchanganya na nini, tangawizi. Kwa hiyo natwanga twanga. Kama unavyoona navyofanya. Unaona? Twanga twanga. Unaona? Hakikisha vinakuwa vilaini. Kama unataka kusaga utaswaga, kama utataka kutwanga kama mimi nitatwanga hivi, mradi tu visagike. Nafikiri umeona kama vilivyosagika vizuri. Hakikisha vimesagika vizuri sana. Baada ya kuhakikisha vimesagika vizuri, unashika hii asali mbichi. Hii ni asali mbichi, haijachanganywa kitu chochote kile. Unamwaga kwa pamoja humu. Alafu hakikisha baada ya kumwaga humu kwa pamoja unakoroga. Unafanyaje? Unakoroga. Kama unavyoona, unakoroga. Hii inakuwa ni dawa ya kudumu masaa 3 unapokuwa unafanya nini? Tendo la ndoa. Baada ya kutengeneza hii dawa, hakikisha kwa pembeni utapokuwa unakula hii dawa au unapokuwa una meza, unakula tikitiki maji. Mfano hivi. Ukila hakikisha unakula tikiti maji hivi. Tikiti maji inasaidia nguvu za kiume, na pia hizi mbegu hakikisha usitupi, unazila kwa pamoja. Tazama jinsi unavyokula tikiti maji ili uweze kudumu masaa 3 unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mke wako akafurahia zaidi. Na pia yaani jinsi unapokuwa unakula hakikisha unatumia hii dawa. Hii sehemu ni ya dawa. Wewe tazama jinsi unavyokula ili uweze kutengeneza dawa yako ikawa bora zaidi na ikaweze kusaidia katika nguvu za kiume. Hivi hapaswi kuonekana. Wewe unapaswa vile hivi. Unakula mpaka inakuwa hivi. Na pia hakikisha hii dawa unaimaliza yote. Kama unavyoona. Kumbuka na hili tangu unapaswa ulile. Hili tangu unapaswa ulile huku unapiga hii dawa. Hivi vyote unapaswa vile vyote. Kama unavyoona, hii ndio dawa ya kudumu masaa 3 unafanya mapenzi. Kwa hiyo tumia hii dawa katika swala lako na kuweza kutengeneza dawa yako ikawa bora zaidi na ukatengeneza mapenzi ikawa bora zaidi. Asante kwa kunitazama na pia share video yangu katika magrupu ya WhatsApp ya Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mapenzi. Kwa hiyo ni vyema zaidi au dawa hii ambayo itaweza kusaidia kudumisha ndoa yako ndani ya masaa 3. Unapofanya tendo la ndoa mwanamke ukadumisha zaidi tendo la ndoa kwa muda mrefu, mwanamke anafurahia zaidi. Kwa hiyo bofya alama nyekundu andikwa subscribe na pia share katika magrupu ya Facebook na WhatsApp ili wengi wao waweze kujifunza zaidi. Asante.